Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa Bongo Matukio TV, ni wakati na wasaa mwingine tena tukikuletea updates pamoja na matukio yote ya kimichezo yanayozidi kuendelea ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Cha kufanya wewe kama mfuatiliaji, please watch this video, yani tazama video hii ili uweze kupata maarifa, lakini pia na yote ambayo unapaswa kuyasikia kuhusiana na michezo pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vitazidi kulindima na kuendelea. Sisi tutakusogezea kama ilivyokuwa kawaida yetu, hatuto kuacha upitwe wewe kama mfuatiliaji pamoja na mtazamaji wetu. Sasa ukiangalia miongoni mwa vitu vingi ambavyo vimeweza kuzungumzwa na mashabiki pamoja na wasemaji wa timu mbalimbali kuhusiana na masakata ambayo yanaendelea sasa hivi, hasa kwa kipindi hiki ambacho timu kalikali za ligi kutokea hapa nyumbani Tanzania, na nazungumzia Simba Sports Club, Young Africans pamoja na Azam. Kwa upande wa Young Africans tumeona mambo ni mazuri, mambo ni moto, kwani timu ya Young Africans inazidi kufanya vizuri na kadri siku zinavyoenda inazidi kupamba moto, na tumeona kabisa tayari ligi hii ya michezo ya kimataifa kuna ratiba na magrupu yalishaanza kutoka. Ukiangalia namna ambavyo timu zinazidi kulindima zaidi na kuonyesha namna gani ambavyo soka la hapa nyumbani Tanzania linazidi kukua na kusonga mbele. Msemaji kutokea timu ya Young Africans, ofisa habari huyu si mwingine ni Ali Shaban Kamwe. Yeye binafsi ameweza kuzungumza mambo mengi. Miongoni mwa mambo hayo ameweza kuzungumzia kuhusiana na Faisal Salum Abdallah kuweza kwenda klabuni Simba Sports Club, kwani watu pamoja na wadau mbalimbali wamekuwa wakizungumza na kuweza kuweka sawa katika kuangalia jinsi gani ambavyo Faisal Salum Abdallah ameonekana kama kuipinga klabu ya Young Africans. Mawiki kadhaa yaliyopita tuliweza kushuhudia picha za karibu kabisa za Faisal Salum Abdallah akiwa na viongozi wa timu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Engineer Hersi Saidi ambaye tunajua ni rais wa Yanga huyu, na tuliona picha ya pamoja akiwa na Faisal, ambapo picha hii iliweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali pamoja na mashabiki na wadau wa soka waliweza kutafsiri picha hii kwa namna tofauti tofauti. Kila mmoja aliweza kuzungumza ya kwake. Tumeshuhudia kwenye magrupu mbalimbali ya kwenye majukwaa ya kimitandao ya kijamii mashabiki walianza kudiscuss, yani kufanya majadiliano kwa ujumla kuhusiana na picha ambazo imeweza kuonekana ama kusambaa mitandaoni ikimuonyesha Faisal akiwa pamoja na rais wa Yanga. Ikumbukwe Faisal alionekana kuwa kwenye gumzo na utata yeye pamoja na rais wa Young Africans, na hii yote ilitokana na kipindi kile sababu za kimaslahi ambazo zilimfanya Faisal kuweza kutimkia klabuni Azam, kuibwaga Young Africans na kwenda Azam. Sasa kwa kitendo cha Faisal kuonekana yupo karibu na injinia na walikuwa kama mahasimu, hiki kimekuwa kama kitendo cha utofauti. Wengi wameweza kutafsiri kwamba Faisal Salum Abdallah huenda akawa tayari wameshamaliza na Young Africans na aweza karejea klabuni Yanga, kwa sababu ukiangalia Faisal Salum Abdallah kule anapocheza Azam kiukweli afanya vizuri, lakini bado kwa bahati mbaya timu ya Azam kwa msimu huu haiko vizuri mno, na ndio maana Faisal Salum Abdallah anaonekana kuwa na kama tamaa ya kutaka kurejea kwenye big two teams. Yani hapa nazungumzia Simba pamoja na Yanga, ndio timu kubwa zaidi kwa hapa nyumbani Tanzania. Kuzungumzia timu ambazo zinafanya vizuri mno, basi hutoacha kuisema Simba pamoja na Yanga, na hivyo ndivyo ambazo Faisal anataka kufanya.